A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo yaumu sabti, siku ya Jumamosi, asubuhi hii mapema kabisa nimeona leo nisilaze damu, niende nikawarekodie maelekezo na mafunzo kuhusu majina ya Barhatihi. Majina ya Barhatihi ndiyo leo tunayokwenda kuyaelezea. Maswali yamekuwa mengi sana katika komenti zetu ambazo tunaleta mafunzo ya dua. Ifahamike kwamba sisi kila siku, every day, tunafundisha dua tu. Ukisoma dua hii itakufaidisha na nini, dua hii itakufaidisha na nini. Tumefundisha dua nyingi sana na bado zipo dua nyingi ambazo hatujazifundisha na bado tunaendelea kuzifundisha, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujaalia kuendelea kuacha kuzifundisha. Kiukweli, mfano upande wangu mimi nimefundisha dua nyingi sana. Ukiingia katika chaneli yangu, si dua za watu maadui, kukufanyia uadui, watu kukuachisha kazi, dua za kila sampuli nimefundisha na bado naendelea. Yaani hizo dua nilizofundisha na hesabu ni kama theluthi tu ya dua. Bado nina vitu vingi sana vya kufundisha, vingi mno ambavyo ninafundisha na naendelea kufundisha. Kama nitapata afya nitazidi kuendelea kufundisha na zaidi na zaidi masuala ya dua, kwa sababu vitabu mbalimbali ninavyo vya kuhusiana na masuala ya dua. Lakini kuna hii dua ya Barhatihi, mimi sijawahi kuifundisha hata siku moja, sijawahi kuifundisha katika mafunzo yangu tangu nimeanza mpaka hivi sasa, sijafundisha dua inaitwa dua ya Barhatihi au majina ya Barhatihi, sijafundisha. Sasa maswali yamekuwa mengi, watu katika mitandao, katika WhatsApp yangu wanakuja, shekhe nielekeze, ustadhi nielekeze majina ya Barhatihi na yatumiaje, nielekeze majina ya Barhatihi yanatumikaje. Ukweli ni kwamba hata mimi nilikuwa mkiniambia kuhusu majina ya Barhatihi, nami nilikuwa kama nyinyi, yaani nilikuwa najiuliza majina ya Barhatihi ndiyo yapi? Maana nilikuwa siwezi kuyakataa kwa sababu sina elimu nayo. Maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, usilitolee fatwa jambo ambalo hulijui. Sasa mimi nilikuwa sijui ukweli, nilisaka sana majina ya Barhatihi. Sababu nimeulizwa na watu sio chini ya watu hata 40 wananiulizia kuhusu majina ya Barhatihi. Niliamua kuyasaka, mwisho nikayakuta kwenye vitabu ambavyo tunaita majarida. Nikayakuta kwenye majarida na kwenye mitandao ya kijamii katika Google, niligoogle nikaziona majina ya Barhatihi. Nikasaka vitabu, nikaenda Kariakoo wapi huko katika vitabu, nikayakuta katika majarida. Maana sio vitabu, ni majarida. Tunaposema kitabu ijulikane nini kitabu na nini jarida. Jarida ni kama magazeti fulani, vile vitabu tunavyotunga tunga sisi tunaita vitabu. Katunga Ustazi Muhammad Kundia, hicho sio kitabu, ni vijarida tu tunaandika. Sasa nikayakuta kwenye vijarida vya watu waliotunga, madaktari. Kiukweli nikavisoma. Sasa nikasema la, lazima ni ili nivitolee fatwa. Kweli nimevielewa. Soma jina hili ni hivi, kisoma jina hili ni hivi, nimesoma nimeelewa vizuri tu. Sasa nikawa natafuta wapi vimethibitishwa, ili nami ninapofundisha nitoe vitu vyenye ushahidi vinavyotokana na wanawachuoni. Maana binafsi yangu Sina taratibu za kufundisha kitu ambacho hakipo, hakina ushahidi. Nitakuwa mas'uli siku ya Kiyama. Siku nitakuwa nimekufa mimi pengine, halafu vitu vyangu vina trendi, watu wanavifanyia kazi, kumbe havipo, kumbe vimezuliwa. Nitakuwa mas'ul mbele ya Mungu. Kaulizwa, walifundisha hichi ulikitoa wapi? Nitamjibu nini Mungu? Ndio maana masomo yangu mengi nitakwambia kaya, tunasoma kwa Qurtubi, kwa Ibn Kathiri, si Jalalaini, tunasoma tafsiri mbalimbali, tunafanya marejeo si kwa kina nani wale Ibn Hajar al-Asqalani, fika fulani kasema hivi. Mambo mengi, mafunzo yangu mengi nakupa marejeo ya wanawachuoni, vitu ambavyo vimethibiti mpaka na ukurasa na majuzu na kuelekeza. Nafikiri kwa hilo mtakuwa mnanielewa. Sasa ninapotaka kufundisha majina ya Barhatihi, nataka niyathibitishe yametoka katika kitabu gani. Hapo nimehangaika kiukweli, nimekosa. Sasa siwezi nikasema kwamba hayapo, siwezi nikasema mimi binafsi siyajui, na nimeyatafuta sana ili niyajue, nimeyakosa. Sijajua yameandikwa kwenye kitabu gani, ila tu yameandikwa kwenye majarida ambayo ninayaona kwenye vitabu vilivyotungwa na madaktari Kariakoo. Vitabu vyetu vya Kiswahili ndio yameandikwa humo, lakini majina haya hayamo kwenye vitabu ninavyovijua mimi, hayamo. Sasa sijui kwamba hayamo, kwamba sijayaona, pengine yamo, labda bahthi yangu imekuwa fupi, sijayaona. Siwezi nikasema sana juu ya hilo. Vitu vingi vipo. Mfano, hata ukizungumzia masuala ya shkeli, zile shkeli, Tukisema ukiniambia nipe uhakika wa shkeli, nitakupa vizuri kwa sababu najua upo kwenye vitabu. Shkeli zimeandikwa katika vitabu. Soma katika Mamba Usuli Hikma, Almamba Usuli Ramli, zote zina shkeli. Hata ukisoma Majumusatul Khabar wamegusia habari za shkeli pale zimo. Majumusatul Khabar wameelekeza mambo mengi sana katika mifumo ya kifalakia. Sasa ukisoma habari za nyota, Mwenyezi Mungu anasema wasamai dhatil buruj, Mungu anazungumzia nyota za buruji zipo. Wanajmi idha hawa, Allah anazungumzia nyota za najmi, zipo na zimeelezwa, na tunaweza tukazifundisha nyota, uhakika wake ukoje, ukweli wake tunaweza tukafundisha, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika vitabu. Lakini haya majina ya Barhatihi yapo kwenye kitabu gani? Sasa mimi ninachokuombeni nyinyi, mmeniuliza mimi maswali hapo, mnapoyakuta kama ni kitabu, wapigieni simu hao muwaulize, bana, hili jina nalitumiaje? Na ikibidi itakuwa vizuri zaidi uwaulize wametoa kwenye kitabu gani. Yaani kama mtu kaandika jarida, basi aseme ametoa kwenye kitabu gani jarida lake, katoa kwenye kitabu gani. Mimi binafsi nimeangalia katika hadithi za Mtume sijayaona, nimeangalia katika aya za Qur'ani sijayaona, nimeangalia katika zile kauli za wanawachuoni mbalimbali sijayaona, na bado sijaishia hapo, nikaenda nikaulizia kwa wanawachuoni mbalimbali sijayaona. Nimeuliza kwa wanawachuoni mbalimbali kila mwanawachuoni ukimuulizia, wengine wanakuambia nayajua. Sasa je, nayapataje, kwenye kitabu gani? Hapo kwa kweli hebu mimi mwenyewe nasikiaga tu, lakini sijawahi kujua yapo kwenye kitabu gani. Yaani nimefikia hatua sasa hakuna anayenieleza yanapatikana kwenye kitabu gani, hakuna. Sasa mpaka sasa kiukweli mimi nimekuwa kigugumizi, sielewi majina haya yanapatikana katika kitabu gani. Lakini mimi mwenyewe kipindi cha nyuma niliwahi kushiriki kuisoma dua ya majina ya Barhatihi. Nilishirikishwa tu, nikapewa karatasi yameandikwa yale majina, nikaambiwa njoo tushiriki katika dua. Nikawa nayasoma na kuyasoma, niliyarudia, maana nilitakiwa niyasome mara 90.
Niliyasoma mpaka yakanikaa kichwani. Nilikuwa nikianza bihaqi barhatihi barhatihi, karirin karirin, tatilihin tatilihin, namushalakhin namushalakhin, shamkha khubaruhin shamkha khubaruhin, namuhin namuhin, shamhahirin shamhahirin, shamhahirin shamhahirin. Basi nilikuwa nikiyapiga mpaka mwisho, lakini nilikuwa sijui yapo kwenye kitabu gani, na nilikuwa najua ni elimu ambayo ipo, wala sikutaka kuuliza kwamba kwani hii tunaisoma ipo wapi. Mimi niliona tu ni kitu kipya kigeni katika macho yangu, nami nikaa nasoma, lakini nikasema ipo siku nitayafanyia uchunguzi na mimi niendelee kuyatumia zaidi, pengine yapo. Sasa ukweli mimi sisemi kwamba ya majina hayamo, sisemi kwa sababu bado nafanya uchunguzi, lakini mpaka hapa uchunguzi wangu nilioufanya mpaka sasa sijayaona kwenye kitabu chochote kinachokubalika kidunia, sijayaona. Sijayaona kwenye hadithi za Mtume, sijayaona kwenye Qur'ani, sijayaona katika vitabu zile aqwalul ulama, sijayaona. Sasa msiniulize tena kuhusu majina ya Barhatihi. Kama wewe unayatumia yatumie, sijakuzuia, pengine yapo. Zipo elimu nyingi tunakubali kwamba zimefichwa, hazipo kwenye vitabu, hilo nalikubali na nalithibitisha. Lakini sasa ya majina, hata hicho kitabu ambacho tunakikubali cha Imam Ghazali ambacho ni kitabu cha siri sana, mimi nimekipitia, nimetafuta majina ya Barhatihi sijayaona. Ni kitabu cha siri vibaya mno. Ukipata kitabu hicho ufanye kazi, ni kitabu cha siri. Anacho ndugu yangu Ustazi Suleimani Ngusura, au wanamuita Sharifu Suleimani, anacho sahibu wangu huyu, ndugu yangu, jamaa yangu, anacho hicho kitabu. Lakini pia nina mdogo wangu pia alikuwa nacho hicho kitabu, sijui kilikuwa cha kwake, sijui aliazima, anaitwa Sheikh Nuruddin Dongo. Mdogo wangu huyu nimemsomesha sana masuala ya elimu ya dini, masuala ya kitiba, masuala ya dua na tiba mbalimbali, nimemsomesha sana Sheikh Nuruddin Dongo. Nimekaa naye, nimemlea, yani sio kumsomesha tu, mpaka kumlea nyumbani kwangu, nimeishi naye sio mwaka mmoja wala miwili, miaka kadhaa akiwa anasoma dini kwangu mimi, na baadaye tukaachana, akabaki na maisha yake mpaka sasa anaendelea na utaratibu wa maisha yake, na ana vitabu vingi, na moja kati ya vitabu nimewahi kukikuta kitabu hichi kwake, na majina ya Barhatihi sijayaona. Sasa ukweli ni kwamba mimi sijakukataza, ila kwa upande wangu mimi siyajui yanapatikana wapi. Sasa siwezi kusema mimi siyatambui hayamo, pengine yamo katika mambo ya siri yanapatikana, ila mimi sijui yanapatikana wapi. Sasa ninachokuomba mimi binafsi huwa sifundishi kitu ambacho hakina ushahidi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, nayo hapa aya ndani ya Qur'ani anasema la taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuadu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usifanye kitu ambacho hauna elimu nacho. Hakika kuona, macho, masikio, na moyo, vyote vitakuwa mas'ul siku ya Kiyama, vitaulizwa. Lakini pia ukimsoma Mtume hapa katika hadithi zake anasema man ata arrafan fasaddaqahu ma kataba Allahu lahu hatta yastaftiyahu, anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kumfuata mshirikina akamwamini na akafuata yale ambayo anayafundisha, basi huyu mtu amekufuru kile ambacho amekuja nacho Mtume Muhammad, amekikufuru chote, amekikatana, amekikanusha kwa kumwamini tu mshirikina mmoja. Sisi kila siku tunaamini washirikina. Sisemi haya majina ya Barhatihi yameletwa na washirikina, la, bali tunasema usimuamini mshirikina. Haya majina ya Barhatihi mimi sijui yapo wapi, ila tunaomba wenye elimu ya majina haya, hebu choeni mtueleze. Wallahi hata mimi natamani sana kujifunza, sana natamani kujifunza, na nikiwa nitafundishwa vizuri ya elimu ya majina ya Barhatihi Nitarudi hapa katika chaneli yetu na kukanusha, jamani, yale majina sasa nayajua, ni majina yapo na ni sahihi, tuyatumie kwa staili hii, kwa maelekezo haya, nikiwa nimejifunza, lakini kwa sasa siyajui wala siyatambui. Baadhi yao nawauliza, wananiambia ni majina ya Mungu. Sasa majina ya Mungu tunayajua ni 99. Majina ya Mungu, wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahman arrahim almalik alquddus assalam almu'min almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq albari'u, mpaka mwisho tunafikia majina 99. Yote mimi ninayo katika kichwa changu majina ya Mungu 99. Sijaona barhatihi, albarhatihi, sijui alnamushalakhi, hakuna hivyo vitu katika majina ya Mungu. Sijaona mimi majina hayo barhatihi. Kuna mengine hata maana yake haieleweki. Mfano kama barhatihi, barhatihi, maana yake nini barhatihi? Yaani nini maana ya barhatihi? Hebu tuchambulieni wataalamu, nini maana ya barhatihi? Mimi mpaka sasa sijaelewa maana yake nini. Labda kariri mkariri, hii tunaweza tukasema tunaiona maana yake katika Kiarabu. Karirin kariri, hii maana yake inaeleweka na ipo, lakini kuna zile barhatihi barhatihi, sijui namushalakhi namushalakhi, shamkha khubaruhin shamkha khubaruhi. Sasa sijui ni majina ya majini, sijui ni majina ya malaika. Sasa hata malaika pia tumesoma katika vitabu, hatujaona malaika anaitwa namushalakhi shamkha khubaruhi, hatujaona malaika wa namna hii. Sasa sina hakika kwa sababu elimu ni pana, elimu ni bahari. Naomba wajuzi na wataalamu wa mambo haya ya majina ya barhatihi, hebu waje watufundishe, na sisi tuko tayari kuyapokea, maana haipendezi mtu kila kitu tu anajua hicho najua. Sema ukweli. Mimi nimeamua kusema ukweli wangu, majina ya barhatihi siyajui, na sisemi kwamba hayapo katika Uislamu, na sisemi kwamba hayapo katika vitabu, bali mimi sijayaona katika vitabu, sijayaona katika ilmu za tunazosoma, sijayaona na sijasomeshwa kwa mashekhe zangu. Mimi nimesoma kwa almarhum Sheikh Yahya Hussein, Yahya Hussein nimesoma kwake na nimeishi naye miaka na miaka, na alikuwa ni shekhe wangu, mwalimu wangu, babu yangu, mzee wangu. Hajawahi kunisomesha majina ya barhatihi. Nimesoma kwa walimu wakubwa wa kitabibu, almarhumu mzee Kitemba, alikuwa anapatikana Mabibo pale. Mzee Kitemba ni moja kati ya maguji wakubwa sana wa elimu ya tiba, hajawahi kunisomesha majina ya barhatihi. Nimesomeshwa na Masri, Sheikh Zakhzukhi kutoka Masri, hajawahi kunisomesha majina ya barhatihi. Sasa sijui anapatikana kitabu gani. Naomba inshallah tufundishane. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.